Basi hata Mayasa lazima atakuwa na tabia hiyo hiyo.
Kelele! Sihitaji urudie tena kauli hiyo. Umenielewa? Nyinyi wote mnanisikiliza?
Nimekuelewa mkuu.
Na wewe umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Sihitaji kurudia kauli hiyo. Mimi ndio mkuu mwenye hii kazi. Sitaki kelele yako ya aina yoyote. Nisikilize mimi katika kila kitu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hey! Hey! Ninayo furaha kubwa sana kuja hapa makao makuu asubuhi ya leo. Niwashukuru kwa pamoja kufika kwenu. Nataka niwaambie kitu kimoja kilichonifanya niwaite hapa leo. Na taarifa muhimu sana. Yule mtu aliyekuwa akitusumbua, mjukuu wa mzee Mwinyi, amekwisha. Amekwisha. Kila kitu ambacho alikuwa akijivunia kiko kwenye himaya yangu. Hivyo basi, sina budi kuambia ya kwamba mjukuu wa mzee Mwinyi wakati wake yeye na babu yake Momba umekwisha. Watapikwa supu hapa ili wadhihirishe kwamba sisi ndio wakuu wa eneo hili na hapa ndio makao makuu. Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, pembe na maokote, pembe la ng'ombe.
Ng'ombe, pembe la ng'ombe, pembe na maua kote, pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, pembe na maokote, pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, pembe na maua kote, pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, pembe na maokote, pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, pembe na maua kote,
Pembe la ng'ombe.
Mkuu, lakini mtoto wako Mayasa hapa hayupo.
Umeuliza swali zuri sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mayasa yuko kwenye kazi maalum na hakuna kinachomzuia Mayasa kumaliza kazi kule, na baada ya dakika chache Mayasa atakuwepo hapa.
Sawa mkuu.
Mayasa namwamini.
Kila kitu kitaenda sawa. Mimi ndio na kila kitu nitamaliza.
Mzee Momba, tulia kwanza, sikiliza. Mimi kichwa changu kishachanganyikiwa basi, sijui la kufanya. Umeniambia mengi sana njiani na imekuwa kama unampigia mbuzi gitaa. Mimi sielewi mzee Momba. Zana yangu takatifu siioni. Sijui la kufanya mzee wangu. Hebu sasa niambie pointi ya msingi, tufanye nini tuirejeshe ile fimbo yangu takatifu mzee?
Hebu nisikilize Kai. Mimi ni mtu mzima. Ninachokwambia ndicho ambacho kitakachofanikiwa. Hakuna kuishi kwa mwendo wa wasiwasi. Ukiwa na wasiwasi, ukiwa na mashaka, siku zote neno la wasiwasi utaishi nalo. Ondoa neno wasiwasi, weka ushindi na utashinda. Tutakwenda na fimbo tutaipata. Wasiwasi wako ni nini?
Mzee Momba, fimbo utaipata vipi? Nataka uniambie tufanye nini tutatue hili tatizo. Maana mimi si chochote, si lolote bila ile fimbo. Mimi ni kama dubwana tu, sina nguvu yoyote bila ile fimbo yangu takatifu mzee Momba. Mimi nishachanganyikiwa. Tuambiane tusaidiane vipi mzee Momba?
Siku zote mwanajeshi akimbii vita, anataka kufia vitani. Kwa nini sasa wewe uishi na wasiwasi?
Sawa, mimi nimekuelewa. Mwanajeshi kwenda vitani, ila bila silaha mwanajeshi si chochote.
Akishuhudia
Tutateketea mzee Momba.
Mwinyi anapikwa supu na yule Momba mnakula pamoja naye.
Sikia.
Tumeelewana?
Tumeelewa mkuu.
Nasikia.
Nimesikia vizuri sana. Kishanuka huko mzee. Sasa niambie, tufanyaje?
Sasa nakwambia, sisi ni lazima tushinde. Tutakwenda kufia vitani. Hivi ninavyokuambia, ni lazima tuingie katika uwanja wa vita. Tutashinda, kuwa na imani hiyo. Nisikilize mimi. Mimi ndio nasema hatutamshinda lazima. Hatuwezi yule kututumbua. Sawa.
Mimi nakuamini mtaalamu. Umoja ni nguvu. Hatuwezi kushindwa.
Lete mkono.
Kile ambacho alikuwa akijivunia mjukuu wa mzee Mwinyi tunacho sisi. Shughuli imeisha mapema sana. Hapana, usiwe na wasiwasi. Rudi hapo, rudi hapo. Hawana nguvu tena hawa, hawana nguvu tena. Mkitaka kujua nguvu ya makao makuu na nguvu ya kamba tatu na uwezo tulionao, tizama hawa wamekuja. Hawana nguvu tena hawa, hawa hawana nguvu tena hawa. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi naitwa Kamba Tatu, sijawahi kushindwa kitu chochote ninachokikusudia. Wewe kwa sababu ya kitumbo chako utakuwa supu ya vijana wangu. Tuko pamoja?
Tuko pamoja mkuu.
Lakini wewe nkotopo yage, wewe nkotopo yage, wewe nitakutafuna mwenyewe. Wewe umesumbua sana kichwa changu, mtoto mdogo. Nasema leo utanitambua, lakini ngoja nikuonyeshe ujuzi wangu la kwamba mimi ndio Kamba Tatu, mshindi asiyeshindika.
Mpe baba, mpe.
Pemba.
Kile ulichokuwa ukijivunia fimbo nacho mimi, na najua kukitumia vizuri kuliko wewe. Subiri uangalie ulimwengu unavyokwenda huo. Fimbo! Wewe haya sasa, piga kelele yako, pimbo pimbo, ita sasa. Imekuja kwa mwanamume mwenye kujua matumizi ya fimbo. Kamba Tatu. Sasa ili ujue ya kwamba mimi nina uwezo wa kufanya chochote kwa nyinyi, na leo mkapikwa supu, wakati wenu umefika. Mayasa, unafanya nini Mayasa? Unafanya nini Mayasa?
Baba, naomba unisamehe sana. Haya yote umeyataka wewe. Ulinituma niende kwa mjukuu wake Mzee Mwinyi nikamwonyeshe mapenzi ya uongo, ila kiungo cha moyo ni cha ajabu sana. Imetokea kweli nimempenda, nimempenda kweli kweli. Baba, je, upo tayari kumuona mtu unayempenda anateketea? Mimi sipo tayari kwa hilo.
Unanisaliti, unanisaliti Mayasa, mwanangu mwenyewe. Mayasa, nimekufundisha kazi mwenyewe Mayasa.
Kutokana na mapenzi ndio maana nimekusaliti.